Leo Desemba 15 mwaka 2017, Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imewaachia kwa dhamana wanawake waliokamatwa baada ya video yao ya kuvalishana pete ya uchumba kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wiki kadhaa zilizopita. Dhamana hiyo imepatikana baada ya kutimiza masharti ya dhamana ya kuwa na mdhamini mmoja wa kuaminika atakayesaini bondi ya shilingi milioni 6 kwa kila mmoja wao, ambapo jumla ya watuhumiwa wa tukio hilo ni wanne. Wanne hao ni pamoja na Milembe Suleiman anayedaiwa kumvalisha pete mwanamke mwenzake Janet Shonza, pamoja na watuhumiwa wengine wawili ambao ni Richard Fabian aliyerekodi video hiyo na kuisambaza, pamoja na Anet Mkuki aliyekuwa akiongoza sherehe hiyo, yani MC. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.